Wachezaji wa timu ya mpira wa miguu ya Kiluvya United ya mkoa wa Pwani wametakiwa kuondoa mawazo juu ya changamoto zinazokabili timu yao na badala yake waelekeze juhudi zao kwenye kucheza mpira pekee, kwani kazi za kutatua changamoto zao itashughulikiwa na uongozi wa mkuu wa mkoa wa Pwani na kushirikiana na wadau mbalimbali wa soka ndani ya mkoa huo. Hayo yamebainisha Disemba 27 na mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo alipokutana na wachezaji na viongozi wa timu hiyo mjini Kibaha kwa kuwakabidhi shilingi milioni 2.2 zitakazosaidia kupunguza changamoto mbalimbali hususan kipindi hiki timu hiyo inapojiandaa kupanda ligi kuu.
Yeah, hela zenyewe ziko hapa. Anakabidhiwa nani?
Naye kapteni wa timu hiyo Ramadhani Mbagala amesema msaada huo wa mkuu wa mkoa umepewa motisha.
Chetu tunaamini kwa msaada uliotupa hatuna cha kukulipa zaidi ya kupanda ligi kuu. Sema rai yangu kubwa kwa uongozi ambapo mwakabidhi huu mzigo, mimi nasema hamasa kubwa iende kwa wachezaji, wajitahidi, wawape hamasa wachezaji kwa tunakwenda kwenye mchezo, pambaneni, kuna kiasi hiki hapa. Mimi naamini sisi ndio wavuja jasho, tutakufanikisha, tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuweza kupata matokeo.
Mmoja wa wazee wa timu hiyo Ali Mchombwe amesema suala la timu hiyo kupanda daraja halina mashaka kwa sababu wachezaji wote wa timu hiyo wana afya njema.
Wazee kwa tunasema msiwe na wasiwasi, mwaka huu ligi kuu Kiluvya United. Kwa hivyo naomba mkuu wa mkoa, wadau na wengineo wasiwe na shaka na Kiluvya United kwa mwaka huu, na kwa kuwa tuna kikosi kizuri, vijana wetu tunavyoona ni vijana hawana shaka, hawaumwi, ni wazima na wameamua kujitoa mwanga. Nafikiri ligi kuu kama ulivyosema tutakwenda panga mpango wa Finland, wakae tayari watupokee.